Tumeomba, amen. Mungu wa mbinguni, asante kwa wema na uaminifu wako. Asante kwa sababu kwa hakika umelijenga kanisa lako juu ya mwamba na milango ya kuzimu haitalishinda. Asante kwa sababu Bwana, hili ndilo kanisa ambalo Bwana umelijenga katika visiwa hivi na wengine wengi ambao sisi yawezekana tuwaoni na hatuwajui, lakini Mungu unawagusa na unawaleta katika ufalme wako. Tunakusihi wakati tunapolitazama neno lako, tunaomba uwepo wako, nguvu yako na uweza wako ukadhihirike kati yetu kwa jina la Yesu. Namna yote ya utendaji wa adui, iwe ni roho za hofu, wasiwasi, mashaka, hazina nafasi mahali hapa, kwa maana umesema wakusanyikapo wawili ama watatu kwa jina langu, nipo katikati yao. Mungu, tunatambua uwepo wako na tunaomba Mungu kajidhihirishe kwa utukufu wa jina lako kwa jina la Yesu. Sante Mungu wa mbinguni kwa sababu naamini umesikia na umekwisha kujibu. Kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Tukae watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Ujumbe wetu wa leo ni kugundua utendaji wa shetani ili kumdhibiti. Kugundua utendaji wa shetani ili kumdhibiti. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kanisa lipo. Bwana asifiwe. Wakorinto wa pili sura ya 2 mstari wa 14. Ila Mungu ashukuriwe anayetushangiliza daima katika Kristo na kuidhihirisha harufu ya kumjua yeye kila mahali kwa kazi yetu. Anatushangiliza kwa kuidhihirisha harufu ya kumjua yeye kila mahali kwa kazi yetu. Na kutushangiliza huko na kudhihirisha huko ndiko ambako kuna muudhi shetani. Hapendi, hawezi kukubali. Lazima aanze kucheza namna fulani, kujaribu kuleta mambo ambayo sio, ili aweze kudhibiti ile kazi na kuzuia kazi ambayo Mungu anataka ifanyike. Lakini namshukuru Mungu sana kwa sababu Mungu ndiye anayetushangiliza, sio mimi, sio wewe. Sasa kama kanisa ni lazima tufanye kazi moja, kujua, kutaka kugundua huyu shetani anafanya fanyaje kazi, ni kitu gani anachokitumia. Hiyo ni kazi ya wewe na mimi, lazima tuifanye ili tuweze hatimaye kumdhibiti, kwa sababu hatutoweza kumdhibiti kama hatutogundua kazi zake. Bwana asifiwe. Hatutoweza, lazima tutafiti kwa maongozi ya Roho, kwa utendaji wa Roho. Tutakapofanya hiyo kazi vizuri, tutaweza hatimaye kumdhibiti. Na naamini mpaka sasa amedhibitiwa. Nasema mpaka sasa amedhibitiwa. Lazima uamini hivyo, kwa sababu tunaye Mungu ambaye ndiye ambaye ametuita. Bwana asifiwe. Lakini huyu shetani, hayo yote ni maudhi. Huyu alikuwa ni mtu wake, mali yake anamtumia anavyotaka. Sasa ni mtu anayetumiwa na Mungu, na Mungu anamshangiliza daima. Lazima akasirike. Amewalea sijui akina nani. Hawa wote anaona ni watu ambao wametengenezwa kupitia maisha ya huyu, wamefikia kumwamini Mungu kwa sababu ya huyu. Lazima akasirike, lakini hatutomwacha. Lazima tuinuke na lazima tufanye kazi yetu sawa sawa, kwa sababu Yesu ametuambia hivi, Mathayo 12:29. Mathayo 12:29. Huyu ni adui wetu, tunajua, na hila zake tunazijua, na hatutopoteza muda sana pia kumzungumza sana. Tunakumbushana tusije tukajisahau, tusije tukabaki katika hali ya kawaida. Lazima tumwambie leo tunajua utendaji wake na tunataka kumdhibiti. Mathayo sura ya 12:29, Biblia inasema hivi: ama wezaje mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vyombo vyake asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu? Tutawezaje kumdhibiti huyu shetani kama hatutoweza kwenda kwa nguvu na kumfunga? Na ndio maana nimekuambia na wewe ufanye sehemu yako. Bwana asifiwe. Una nafasi yako, kuna namna Roho atakavyokuongoza wewe uombe. Kuna namna ambavyo Roho atasema na wewe, sio habari tu ya pesa mpendwa. Tunaweza tukawa na pesa zote, lakini bado kuna madhira, bado kuna Kitu ambacho ni kero. Lazima tukusanye nguvu kwa pamoja. Kama mtu mmoja kusanya nguvu zako na mwingine kusanya nguvu, na tutakapokaa kwenye nafasi yetu lazima tutamfunga tu. Nasema lazima tutamfunga tu. Haijalishi amejikusanya kwa muda gani, haijalishi amedhamiria kufanya nini. Maombolezo 3:37 inaniambia ni nani awezaye kutenda jambo kama Bwana hakuliagiza? Bwana asifiwe. Kazi inaendelea na itaendelea mpaka tutakapoona limetulia, kwa sababu Mungu ametuita na Mungu ametukusanyisha kwa pamoja. Sisi ni familia moja, ni mwili wa Kristo tu, viungo vya mwili wa Kristo. Na kama kiungo kimojawapo kinapata shida, lazima viungo vingine vipate shida pia. Ndio maana nimekuambia kama wewe kuhudumia mkono au kichwa unaona shida, una tatizo mahali. Bwana asifiwe. Lakini kila kinachotakiwa kufanyika sasa hivi kwa upande wako, kila mmoja, na shetani kama ninavyowaambia wapendwa, hapendi. Na lazima kama watu wa Mungu ni lazima tuinuke. Jambo la kwanza kumtambua shetani kwa dhima yake na utendaji wake. Unajua shetani anapofanya kazi ana utendaji wake. Akishaona hili limeshindikana anakwenda huku, huku imeshindikana anakwenda huku. Ni kinyonga nyonga. Mathayo 12 mstari wa 29 tunaambiwa ni lazima tuende tumfunge mwenye nyumba, na ndipo ambapo tutaweza kuteka. Kwa maneno mengine hapa tunaweza tukasema ni kama tumevamiwa. Ukivamiwa kama askari, unajua hapo unapigana kufa na kupona. Bwana asifiwe. Alexander the Great alikuwa kama anakuja kuvamiwa visiwa kama hivi, akifika pwani kule anachoma moto meli, anawaambia maaskari wake, tusipopigana kufa na kupona, sisi ni chakula cha watu wa huko. Ndipo tulipofika. Kwa hiyo kama kuna wakati ambao tunapaswa kukasirika ni huu, na tunakasirika kweli kwa sababu tunaona anataka kuleta vidole kwenye macho. Yohana 10 mstari wa 10, andiko ambalo tunalijua sana, lakini nataka uchukue kwenye viwango vingine. Tumevamiwa na mwizi, amekuja anataka aibe, anataka achinje, na Biblia inasema anampiga mchungaji na anawatawanya. Anampiga mchungaji na anafanyaje? Sasa uone hatari hiyo, ni hatari, na ndio maana nimekwambia usisubiri akwambie niombee. Ngao yako, yani ngao ambayo inazuia wewe usipatwe na shida, ndio inaguswa. Unategemea nini? Unapigana kufa na kupona. Yohana 10 mstari wa 10, mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Sehemu ya kwanza ndio nataka uzingatie sana. Yaani utaruhusu mwizi kabisa aje hivi hivi aibe unachotakiwa kupata, baraka unazotakiwa kupata, ushindi unaotakiwa kupata, maendeleo unaotakiwa kupata, ulinzi unaotakiwa kupata. Huwezi kutulia na kunyamaza ukasubiri ulazimishwe. Hapana, ni lazima utambue kwamba wakati huu kuna baraka mbalimbali ambazo ulipaswa uzipate. Hata pesa tulipaswa tusitumie kwenye maeneo mengine, lakini tumevamiwa, na tunapovamiwa namna hiyo hatuwezi kucheka. Lazima tuhakikishe kwamba tunamdhibiti. Bwana asifiwe. Lazima tumdhibiti kwa nguvu zote, kwa maombi, kwa kufunga, kwa kujitoa, kwa gharama yote ile, ili tuhakikishe kwamba tunamdhibiti. Na Kristo ametuahidi ya kwamba yuko pamoja na sisi hadi ukamilifu wa dahari. Maandiko kama hayo lazima tumwambie Bwana, uko wapi wakati huu? Kama walivyolia wanafunzi, dhoruba imeinuka, Yesu ndio wakati huu. Hawakuambiwa sasa pigeni kelele. Kila mtu aliona hatari. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kila mtu ugundue ni wapi ambapo unaona kuna jambo ambalo haliendi sawa, kuna jambo ambalo haliendi sawa katika eneo hili, hata kwenye maisha yako binafsi. Lazima uinuke na kuweza kufanya sehemu yako ili kuweza kumdhibiti adui, kwa sababu hiyo ndiyo kazi ambayo anaifanya yeye, amedhamiria. Na nikwambie tu mpendwa, shetani hana mchezo, hana mchezo. Na kuna watu zamani walikuwa wanasema, sijui sasa hivi mchungaji mkali sana. Anajua akifanya mchezo maisha yako hayapo. Mchungaji mkali mno, sio mkali, anatupenda, amejitoa kwa ajili ya maisha yetu na anatuambia ukweli. Wangapi wamedanganya na wanaendelea kudanganya? Wewe angalia ulivyo sasa hivi.
Una amani, una uhakika mahali ulipo, unajua udanganywi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo lazima tuwe ni watu ambao tuna mtazamo wa namna tofauti kwamba shetani anakuja ili aibe baraka zetu, anakuja ili aibe uzima tulio nayo, afya tulio nayo, aharibu kazi zetu, biashara zetu, kwa sababu muda wewe kukaa unakimbizana na biashara yako utakuwa hauna tena. Mchungaji sasa hivi anaendeleaje? Mchungaji sasa hivi ana hali gani? Kwa sababu hiyo ni lazima tuinuke na kuhakikisha kwamba tunamkabili adui kwa gharama yoyote ile. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya 5 mstari ule wa 8. Waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya 5 na mstari ule wa 8. Maandiko yanatuambia hivi pale. Waraka wa kwanza sura ya 5 mstari ule wa 8 anasema muwe na kiasi na kukesha. Nimeambiwa mikesha yenu. Bwana asifiwe. Kwa sasa hivi inatakiwa izidi. Muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye. Na kukumbusha kwamba Ibilisi anazunguka huku na kule, anapiga makelele, anatutisha sasa hivi biashara yako haitoenda na kadhalika na kadhalika. Lakini ni lazima ujue ya kwamba yeye shetani sio simba, ni kama unaye simba wa kabila la Yuda. Bwana asifiwe. Utambue huo ukweli na ukubali, utembee katika huo ukweli na ufahamu huo. Kinachotuponza mara nyingi na kutuyumbisha ni hofu. Tunapoikosa imani tunajawa na hofu. Wataalamu wanasema hakuna mahali duniani ambapo kuna utupu tu, hakuna chochote. Ni either kuna hewa au kuna kaa watu au kuna vitu fulani ambapo hatuwezi kuviona. Kwa lazima uhakikishe kwamba moyo wako imani inakaa ni thabiti na iko pale tele, kwa sababu shetani ataunguruma wakati wowote ule, na usipokuwa na imani ni rahisi kuondoka katika njia au kuwa mtu ambaye atamtumia shetani hatimaye kuwapiga watu wengine. Lakini tunamwamini Mungu ya kwamba tutaungana mkono, tutasimama kwa pamoja, tutakubaliana, tutalipa gharama kwa namna yote ile ili kuhakikisha kwamba tunaweza kumshinda adui katika maisha yetu kwa jina la Yesu. Ufunuo Yohana sura ile ya 12 mstari ule wa 10. Lazima utambue ya kwamba anaunguruma, anazunguka huku na kule, anatafuta wa kumeza. Hajaribu, shetani hajaribishi. Yeye anaka cha kujaribisha. Yeye akishapiga mshale amepiga. Yeye akisha kuvamia amekuvamia. Kwa hiyo ni kazi yako, ni kazi yangu kuhakikisha kwamba unakuwa sawa sawa, unajitoa kikamilifu, unakuwa umemaanisha kwa ajili ya Bwana, ili hatimaye na Bwana mwenyewe aweze kukulinda. Ufunuo Yohana sura ile ya 12 mstari wa 10 anasema, nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa adui zetu, mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Kwa hiyo anapeleka mashtaka mbalimbali, huyu unampendelea, huyu hivi, huyu lile. Lazima uelewe hilo, na hata inapoinuka haupaswi pia kuondoa concentration yako, kuacha maombi yako ya dhati. Unajaribu sasa tu kwanza kupambana labda na hili na hili. Ukichunguza maisha yako huko vizuri, unaenenda kama ambavyo Mungu anataka uenende. Upaswi kubadilisha tena maisha yako sasa, maombi yako sasa tu ni kukemea tu mapepo. Kuna wakati unamwabudu Mungu tu. Bwana asifiwe. Unamsifu Mungu, maana unajua yeye yupo ndani yangu, na kama hili linanigusa, Mungu ana makusudi. Lakini tuna nafasi kama tulivyosoma kwenye kitabu cha Ezekiel ya kumlilia Bwana. Hili Mungu haliwezi kuendelea hivi, hata kama umeliruhusu haliwezi kuendelea. Bwana asifiwe. Na tukifanya hivyo tutaweza kumdhibiti adui na hatimaye kuweza kumuondoa kabisa katika mazingira yetu au katika maeneo yetu ya kazi, maeneo yetu ya biashara, kwenye familia na kwenye shughuli mbalimbali ambazo tunazifanya. Ni lazima ufanye hiyo kazi kutambua, kugundua ni kwenye maeneo gani ambayo unaona kama adui ameiba, aidha ni muda wako wa maombi, ameua ile karama, kile kipawa ulichokuwa nacho cha maombi, kule kutoa ulikokuwa nako, ameharibu ule uhusiano wako na Mungu, ameharibu kule kutoa kwako kwa Mungu. Unachunguza hayo yote na unajenga upya. Bwana asifiwe. Kwa sababu yeye makusudi yake ni kuhakikisha kwamba unaangamia. Biblia inatuambia jehanamu imetengenezwa kwa ajili ya shetani, sio kwa ajili ya wanadamu. Kwa hiyo anapigana usiku na mchana Kuhakikisha kwamba wewe au awaye yote anakwenda pale ambapo aliandaliwa yeye. Lakini tunamshukuru Mungu ya kwamba hatutokwenda jehanamu. Mimi sitokwenda jehanamu kwa sababu Yesu amekufa kwa ajili yangu na damu yake ingali inanena mema, na nitajitoa, nitamtafuta Bwana, nitamuomba Bwana ili shetani nisiambatane naye kwenda jehanamu, kwa sababu utendaji wake uko dhahiri, uko wazi. Tunaona namna anavyotenda kazi hata sasa hivi. Unaona mambo mbalimbali yanaendelea. Kwa hiyo ni wajibu wako kuinuka sasa, kucounteract, kupigana na hiyo hali. Bwana asifiwe. Wathesalonike wa kwanza sura ya pili 18. Wathesalonike wa kwanza sura ile ya pili mstari wa 18. Anasema, kwa hiyo tulitaka kuja kwenu, naam mimi Paulo mara ya kwanza na mara ya pili, na shetani akafanya nini? Na shetani akafanya nini? Huo ni utendaji wa adui. Ni lazima pia uwe na umakini, na mchungaji amezungumza kama sikosei kwamba jambo ambalo limeahirishwa kwa muda mrefu na mara nyingi duniani ni maombi, kwa sababu shetani anajua kanisa linaloomba au ukiomba lazima Mungu ajibu. Hata kama Mungu atajibu hapana au subiri, sijibu, unakuwa na amani. Kwa hiyo anahakikisha kwamba hatuombi, na huo ni utendaji wa adui pia. Unapoona kila wakati wa maombi ndio unazidiwa, aidha kazi inakuwa nyingi, bosi wako anakuongezea majukumu, nyumbani kuna hili inainuka na ile inainuka, lazima ujue shetani anataka kuzuia usiende ukaombe. Na Biblia inasema ombeni lolote nanyi. Watu wanasema Mungu anaona, Mungu kwa nini asinitendea? Mbona Yesu alimuuliza Bartimayo unataka nini? Yesu alimuona Bartimayo kipofu. Wewe ndio umeridhika Bartimayo na hali ulio nayo. Unataka nini? Nataka kuona. Au umesikia kwamba kuna ng'ombe wa bluu? Hamna. Yesu akamtendea. Kwa hiyo lazima kanisa kama kanisa na kila Mkristo uelewe shetani anapigana na wewe, anakutafuta vya kutosha. Na wewe lazima ujitoe vya kutosha ili kuhakikisha kwamba unamshinda shetani na hatimaye kuweza kuwa baraka kati ya watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jambo la pili, jinsi ya kumdhibiti shetani na kazi zake. Unajua, ukishagundua uwezo wa adui yako unaweza kumdhibiti. Ukishajua utukutu wa mwanao mbele ya wageni, wakija wageni unamwambia nende dukani. Nimerudi mama. Nende duka lile lingine. Anaenda, anarudi, umemaliza. Sasa kama nilivyosema huko mwanzo, tukishamjua shetani anazunguka zunguka, anataka mtu wa kumeza. Jambo la kwanza lazima uwe askari. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 25. Lazima uishi maisha yako kama askari. Bwana asifiwe. Usipoweza kuishi kama askari, usiku wa manane Roho wa Mungu anasema amka uombe. Bado naona kama bado naelemewa. Hautoweza kumdhibiti shetani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 25 anasema, lakini naliona imenilazimu kumtuma kwenu Epafrodito ndugu yangu mtendakazi pamoja nami, askari pamoja nami, tena ni mtume wenu na mhudumu wa mahitaji yangu. Askari. Bwana asifiwe. Na huyu ndiye anayetumwa na Paulo. Hatumwi kwa sababu tu ni mtume, anatumwa kwa sababu ni askari, na anapokwenda Paulo ana uhakika atatekeleza majukumu yake ya kiaskari. Mhalifu anamtia mbaroni. Bwana asifiwe. Mhalifu anamtuliza, tulia hapa, hakuna kuendelea na shughuli zako za kiuovu. Kwa sababu gani? Ni askari. Na sisi kama tutaweza kumdhibiti shetani na kazi zake zote, jambo la kwanza, hakikisha wewe unakuwa ni askari na uishi maisha ya kiaskari. Askari akipigiwa simu saa 8 usiku, njoo kwenye lindo, hakuna ngoja nizungumze na mama, ngoja ni labda mke wangu nasemaje, hakuna. Anavaa gwanda, anaingia kazini. Bwana asifiwe. Na sisi huu ndio wakati ambao Roho wa Mungu atazungumza na watu mbalimbali kwa namna tofauti, kwa namna tofauti sana. Kwa ni lazima tuishi maisha ya kiaskari. Wakati unaenda kanisani kaombe. Hakuna kanisa litatangaza maombi, ingia kwenye maombi. Najisikia kufunga, funga. Bwana asifiwe. Kwa sababu wewe ni askari. Lakini jambo la pili, uvae silaha. Usiwe askari ambaye huna silaha. Bwana asifiwe. Waefeso sura ile ya 6 mstari wa 10 mpaka 19.
Waefeso sura ile ya 6 mstari ule wa 10 mpaka 19. Anasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili la Zanzibar, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu. Bwana asifiwe. Usichague silaha zote za Mungu. Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu. Na mkisha kuyatimiza yote, unavaa silaha zote, unatimiza yote. Ndio maana nimekuambia unapaswa kuwa askari. Askari haambiwi fanya 1 2 3, anasema nimefanya 2. Hakuna, utatiwa chini ya nidhamu. Kwa lazima uvae silaha zote, lakini uyatimize yote ambayo unaagizwa. Anasema basi simameni hadi mmejifunga kweli viunoni na kuvaa dirii ya haki. Kwa hiyo unavaa silaha zote, unatimiza yote, pia unasimama. Bwana asifiwe. Wakati wa kuwa kwenye zamu yako ya maombi unaomba, wakati wa kusoma neno unasoma, wakati wa kutafakari neno unatafakari, unafanya kila kitu, kwa sababu kwa kufanya hivyo unavuta uwepo wa Mungu zaidi kwenye maisha yako. Bwana asifiwe. Unambidiisha Roho wa Mungu ajiulize, huyu anatafuta nini? Wakina Danieli walipoanza tu kuomba, Biblia inatuambia malaika walitumwa, kwa sababu maombi yao hayakuwa ya kubipu wala kuhisi. Walijitoa kikamilifu na walimaanisha. Mstari niruke niende mstari ule wa 18. Anasema kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho Mtakatifu. Hatutoweza kusali kila wakati bila Roho wa Mungu. Bwana asifiwe. Sababu unahitaji kuomba maombi ambayo hujawahi kuomba. Unahitaji kwenda mwendo wa ziada ambao hujawahi kuenda, na huwezi kwenda mwendo wa ziada kwa kulazimishwa. Bwana asifiwe. Huwezi kutoa kitu cha ziada kwa kulazimishwa. Ibrahimu aliweza kwenda kumtoa Isaka kwa sababu hakulazimishwa, ilikuwa ni kati ya yeye na Mungu wake. Ndio maana hata wale wajakazi aliwaambia, hebu sasa hivi nyie mnahusika mpaka hapa, tulieni huku mtaniletea mabishano, mnaweza mkakubaliana na Isaka nyie. Bwana asifiwe. Kwa lazima uhakikishe kwamba unakuwa ni askari, unavaa silaha zote, usibakize silaha yoyote ile, lakini pia uwe jasiri. Bwana asifiwe. Uwe jasiri. Askari unayekuwa askari unavaa silaha zote na sio jasiri, utatuletea maafa. Bwana asifiwe. Ni wakati wa kushambulia, mimi naenda kwenye shughuli zangu. Ni wakati wa kufanya hivi, mimi ninaili kila wakati. Lazima tukuulize mpendwa, vipi? Wewe kweli askari au una ujasiri ndani yako? Lazima uwe jasiri. Tunamwona Paulo anasema kule Efeso nalishindana na hayawani. Unashindanaje na hayawani legelege? Unashindanaje na majini kama hapa? Lazima uwe ni mtu ambaye ni jasiri. Mambo mengine hayahitaji tu unasema nini? Yesu na Maria salama Maria. Shetani kwa jina la Yesu hapa upati kitu na wala unitishi. Mimi nipo mpaka Mungu atakapoamua niondoke, ndio naondoka. Bwana asifiwe. Hayo ni maombi ya ujasiri. Yesu mwenyewe hakuna alikuwa anasema dhoruba tulia, sijui Lazaro njoo. Lazaro njoo. Lazaro anaibuka. Dhoruba tulia, inatulia. Bwana asifiwe. Kwa hiyo vaa silaha, uwe askari, uwe jasiri. Bwana asifiwe. Lakini pia jambo la nne, ujue ukweli. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Mchungaji ametupeleka kwenye somo muhimu. Hatuwezi kuwa tunafanya maombi alafu hakuna haki ndani yetu. Tunamtaka Mungu wa haki atutendee haki, haiwezekani. Bwana asifiwe. Na bahati nzuri upo katika kanisa ambalo kama ni kweli inachanwa live live. Kwa hiyo lazima uwe askari, uvae silaha, uwe jasiri, ujue ukweli ya kwamba shetani yupo na anafanya kazi. Yohana 10 mstari wa 10. Na kazi yake anakuja kuiba, kuchinja na kuharibu. Kwa hiyo wewe kama mwenye nyumba unatakiwa kuhakikisha kwamba una nguvu ya kutosha, ili akija unafanya nini? Unamdhibiti. Usipokuwa na nguvu ya kutosha anakuwini. Lakini hapa sioni watu ambao shetani atawawini kirahisi. Mimi sioni. Bwana asifiwe. Kwa lazima uwe jasiri, uwe askari, vaa silaha, ujue ukweli kwamba shetani yupo na ni kazi yangu, ni kazi yako kukabiliana naye.
Daudi asingemkabili Goliath bado angedundwa tu. Sema anapigana na kina Eliabu, amemkabili mchungaji, mimi simo. Akimalizana nao, sasa angewatafuta raia wa Israeli, angepigwa tu Daudi naye. Kwa ni lazima ukubali ukweli na uwe ni mtu ambaye umejipanga sawasawa na Wakorintho wa pili sura ile ya 10 mstari wa 3 na mstari ule hadi mstari wa 6. Wakorintho wa pili sura 10 mstari wa 3 anasema, maana ingawa tunaenenda katika mwili, tunaenenda katika mwili wewe. Tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si vya mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Bwana asifiwe. Wanayeangusha ngome ni maaskari. Wanayeangusha ngome ni watu wanajua ukweli kwamba hii ni ngome na inahitaji kutumia nguvu ya ziada. Hapa ni bulldozer. Hapa ni suluhu tu. Hapa bisi bisi tumemaliza. Lakini lazima ifanyike kazi ya kujitambua, mimi ni askari, navaa silaha, nitakuwa jasiri na ukweli na ujua kwamba shetani yupo na nitamkabili tu. Bwana asifiwe. Lakini pia unapompinga adui uwe jasiri. Biblia imetuambia waraka wa kwanza wa Petro sura 5 mstari wa 8 na wa 9, anaunguruma kama simba. Maana yake ni kwamba Bwana Mungu Baba, Mungu Baba, ukisikia tu kitu gani kinaendelea? Mungu Baba, Mungu Baba. Unaomba kwa uhakika kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nyumba hii mimi nalala, waruke paka wasiruke. Historia yake inasema sijui watu hawalalagi, mimi nalala. Na kama iwezekani Mungu mwenyewe atafanya njia mimi kutoka, kwa sababu mimi niko ndani ya Yesu na Yesu yuko ndani ya Mungu. Kwa kama ananigusa mimi, wanataka kumdhalilisha Mungu, na mimi naamini Mungu hawezi kukubali. Bwana asifiwe. Kwa sababu hata wewe ukimshika mtoto mdogo hivi akikunyoshea tu kidole kwenye jicho, nguvu zote unajua macho haya hapatikani kirahisi. Sasa sembuse Mungu, wewe ni mboni la jicho la Mungu. Bwana asifiwe. Kwa lazima tumpinge kwa ujasiri na kwa kuwa na tahadhari. Mwandishi mmoja anasema tunavyoishi duniani lazima ujue ni kama tupo uwanja wa ndege. Anasema I'm standing at the airport of my life. Any moment ndege itatua. Dakika yoyote. Na sasa kwa askari ni tofauti na msafiri wa kawaida. Kwa sababu askari inaweza isitue ukarushiwa tu kamba. Kwamba wewe shika kamba twende juu moja kwa moja. Kwa lazima uwe ni mtu ambaye umejipanga vya kutosha. Lolote linalojaribu kukuzuia usipigane vita vizuri, unapinga hilo jambo kwa bidii na kwa moyo wako wote bila kusaza lolote lile, kwa sababu shetani amedhamiria kulidhoofisha kanisa, shetani amedhamiria kukudhoofisha wewe, shetani amedhamiria kupunguza hata bidii yako, moyo wako, kujitoa kwako kwa Mungu. Lakini namwamini Mungu ya kwamba Mungu atatutia nguvu na Mungu atatupa neema na tutaweza kuwa na ushindi dhidi ya adui kwa jina la Yesu. Kwa hiyo pamoja na kuvaa hizo silaha zote, uwe askari, vaa silaha na kadhalika, hakikisha vitu vya msingi pia unakuwa navyo. Uwe ni msomaji wa Biblia, ujue damu ya Yesu ina nguvu. Kama nilivyosema pia kuimba, wakina Paulo na Sila waliimba tu. Bwana asifiwe. Lakini ni nyimbo ambazo zilitoka katika moyo uliyefurika imani, kwamba wimbo huu kama ule moyo wangu wazi, niko hapa niguse Bwana, moyo wangu. Moyo wako hauwezi kuwa wazi mbele za Mungu na Mungu asiujaze. Kwa hiyo unahitaji nguvu, Mungu anakupa. Unahitaji ushindi, Mungu anakupa. Unahitaji afya njema, Mungu anakupa. Bwana asifiwe. Lakini ni lazima uwe ni mtu ambaye unatambua ya kwamba tunakabiliana na adui anayeitwa Shetani. Kuna watu wamefanya biashara nyingi, ukiona hasara wanazozipata, ukifuatilia uone hata possibility ya hiyo hasara kujitokeza. Biashara imekufa, sijui ndoa imeharibika, sijui mradi umekufa, ilikuwaje? Kuna adui alipita mpaka kwa Ayubu, na Mungu alimwambia umemwona Ayubu ni mwenye haki. Akasema wapi? Unamlinda linda tu. Na leo mpaka leo wanaendelea na hizo hadithi zake adui. Lakini ni lazima kama watu wa Mungu tuhakikisha kwamba tunagundua utendaji wake na tunakuwa na bidii katika kumpinga. Bwana asifiwe. Mungu ni mwaminifu na Mungu anataka tufanikiwe. Ndio maana Yesu anasema duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, kwa maana nimeushinda ulimwengu. Bwana asifiwe. Jambo la tatu na la mwisho, hakika ya ushindi kwa waamini. Yesu ametuhakikishia ushindi ni lazima. Bwana asifiwe. Ushindi ni lazima.
Shetani atake asitake, kwa sababu ushindi ulishatangazwa Calvary. Hatutangazi leo, sisi tunarudia tu. Bwana asifiwe. Yesu mwenyewe msalabani alisema imekwisha. Lolote atakalolifanya kuanzia dakika ile Yesu aliposema imekwisha ni batili. Bwana asifiwe. Lakini ni kwa wale ambao wanaamini hilo, wanakubaliana na hilo, na wamemaanisha katika hilo, na ni jasiri katika hilo. Bwana asifiwe. Shetani alifuata mpaka Yesu mwenyewe, pandisha kwenye milima, nitakupa hili na lile, imeandikwa. Yesu akamwambia imeandikwa. Bwana asifiwe. Kwa ni lazima, pamoja na kwamba tumehakikishiwa ushindi, tuwe tunakiri ushindi, tunatembea kama washindi, unaomba kama mshindi, unahusika na biashara na shughuli na kazi yako kama mshindi. Bwana asifiwe. Yohana sura ile ya 16:33. Yohana sura ile ya 16 mstari ule wa 33. Sio wakati wa kulia, sio wakati tu wa kuvunjika moyo, kata tamaa, hapana. Ni wakati wa kuwa na moyo mkuu zaidi. Yohana sura 16 mstari wa 13 anasema, hayo nawaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Unajua nani anayesema mimi? Yesu mwenyewe. Bwana asifiwe. Mfalme wa wafalme, mzee wa siku. Rais mmoja nisimtaje wa Afrika ameupiganisha ulimwengu na Mungu. Ameupiganisha ulimwengu na Mungu. Hawezi kupona, ambia yuko Mungu huko, kamwambieni aponyi. Tunayo dhiki ndiyo, lakini Yesu kasema jipeni moyo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo sio wakati wa kutaharuki na kulia, unajipa moyo. Ninaye Yesu, nimehakikisha jemedari wangu ameshinda vita. Unaimba kwa bidii mpaka watu majirani, hey, kuna nini humu? Una uhakika unaye Yesu. Bwana asifiwe. Yohana 14:27. Yohana 14:27 anasema, amani nawachieni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu unavyowapa. Bwana asifiwe. Unajua mtu mwenye amani hata ukimshtua kiasi gani ni mtulivu, na utulivu unamsaidia kuchukua maamuzi sahihi. Na ndio maana cha kwanza anachokifanyaga shetani hata mwizi ni kukutisha. Ukishtuka tu umeisha. Kwa lazima uwe ni mtu uliye na amani, kwa sababu ushindi si unao, umeshatangazwa kuwa mshindi. Una wasiwasi gani? Bwana asifiwe. Unakaa kwa utulivu wa aina ya tofauti. Warumi sura ile ya 5. Warumi sura ile ya 5 mstari wa kwanza. Amani umeshapewa, ushindi umepewa. Kwa nini una panic? Kwa nini unaanza kuwa na maswali ambayo hayana msingi? Warumi sura ile ya 5 mstari wa kwanza anasema, basi tukiisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, na muwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Umehesabiwa haki? Na kuuliza, wewe ni miongoni mwa wale waliohesabiwa haki? Wewe ni miongoni mwao? Na amani unayo? Unao ushindi ambao si wa kawaida. Warumi sura ile ya 8 mstari ule wa 37. Warumi 8:37 anasema hivi. Warumi 8:37 anasema, lakini katika mambo hayo yote tunashinda, na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Bwana asifiwe. Alijitoa kwa ajili yetu akatupa na ushindi. Zaidi ya miaka 2000 iliyopita, wewe na mimi tukiwa bado hata tueleweki, Yesu alijitoa na akatangaza, kila atakayeniamini ni mshindi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ushindi tunao, na hilo ni jambo ambalo tunapaswa kulishikilia, na kila unapoomba, adui anapoinuka analeta mawazo haya, maneno haya, fikra hizi, unamwambia mimi ni mshindi na wala sibadilishi. Bwana asifiwe. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 4. Maana kuna watu wanadhani ni jambo ambalo ni jepesi jepesi, huenda labda sisi sio washindi. Biblia imesema, na Biblia ikishasema ni mwisho, hakuna mjadala. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Waraka wa kwanza wa Yohana sura 5 mstari ule wa 4. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 5 mstari ule wa 4 anasema hivi: kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu. Je, umezaliwa na Mungu? Na kuuliza, umezaliwa na Mungu? Kwa taarifa yako, wewe haufi. Wewe unalala, unaibukia upande wa pili, lakini haulali kabla ya wakati wako. Bwana asifiwe.
Kwa maana kila kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu. Unajua wewe haushindi watu wawili au watatu. Tunazungumza swala la kumdhibiti shetani, sio mapepo. Shetani baba yao. Kwa hiyo ukiona pia upinzani unakujia ni kwa sababu wewe una uwezo wa kuathiri dunia nzima. Yusufu akiwa Misri, Misri ndio ilikuwa super power kwa wakati ule, dunia nzima. Kwa hiyo unaweza ukafanya jambo moja tu na dunia nzima ikasadiki kwamba yupo Mungu. Tunaona Tanzania waliomba na kuna utulivu. Bwana asifiwe. Na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunao ushindi, tunao uhakika, na ni kwa ajili ya kila anayeitwa mwana wa Mungu. Umepewa huo ushindi na ni wajibu wako kuhakikisha kwamba unatembea katika huo ushindi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Sisi ni washindi na tutadumu katika huo ushindi, na hatudhoofiki wala hatukati tamaa. Ndio kwanza kumekucha. Bwana asifiwe. Waraka wa kwanza wa Yohana sura 3 mstari ule wa 8 anasema, atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili afanye nini? Kusanyiko alipo wamesoma wachache. Biblia inaniambia hivi, tusome pale kwa pamoja. Kwa kusudi hili, nataka watu wafike pale. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alifanya nini? Ili, hayo ni maandiko unapaswa kuyasoma kwa uhakika na kwa mamlaka. Bwana asifiwe. Maana hiyo kazi ilishakwisha siku nyingi. Unatangaza na unazungumza kwa ujasiri kwa sababu ilishakwisha siku nyingi. Alidhihirishwa ili azivunje, sio ajadiliane nazo. Wewe nani? Mimi pepo, sijui nini. Hata wakati wake alikuwa anasema nyamaza kimya, toka kwa heri. Bwana asifiwe. Na anasema nimewapa mamlaka, enendeni ulimwenguni, nimewapa mamlaka. Kwa hiyo jirani yako biashara yake inakufa, hata kama wewe ufanye biashara kwa sababu huna karama ya biashara, lakini mamlaka unayo, unamwambia biashara hii itafanikiwa. Bwana asifiwe. Mimi naenda kwenye usaili, sijui na shida hii na hii, ukoo wetu, familia yetu hatufanikiwaje, unamwambia kwa jina la Yesu nenda na utafanikiwa. Bwana asifiwe. Mimi nilishatamkiwaga hilo, nilitamkiwa siku ya Jumamosi, nilikutana na watu 8, 7, mimi wa 8. Yaliyotokea ni historia. Bwana asifiwe. Kwa tutembee katika ufahamu huo, tuamini maneno hayo, tuamini ya kwamba ushindi tunao. Tusipoamini ushindi ya kwamba tunao, tutapoteza yale ambayo Mungu ameandaa kwa ajili yetu. Na mimi naamini ya kwamba wewe sio miongoni mwa wale ambao wanataka kupoteza baraka ambazo Mungu ametuandalia. Naamini wewe sio miongoni mwao. Wakorinto wa pili sura ya 2 mstari wa 14 anasema, ila Mungu ashukuriwe atushangilizaye, anayetupa ushindi. Huwezi kushangilizwa kama huna ushindi. Bwana asifiwe. Mungu na ashukuriwe atushangilizaye daima katika Kristo na kuidhihirisha, kama kule kwenyewe alidhihirishwa ili azivunje kazi za adui. Na hapa tunaambiwa pia anatushangiliza na kudhihirisha harufu ya kumjua yeye kila mahali kwa kazi yetu. Kazi yako inadhihirisha ukuu wa Mungu, uweza wa Mungu, mamlaka ya Mungu. Inadhihirisha kwamba Mungu ni bingwa wa yasiyowezekana. He is the impossibility specialist. Napenda neno hilo. Yaani yeye ni bingwa wa yasiyowezekana. Ndio maana Biblia inasema yasiyowezekana kwa wanadamu, kwake yeye yanawezekana. Na kwa sababu hiyo nilipomsikia huyu mtu amezungumza kwamba God is the impossibility specialist, nikampa cheo kingine, nikamwongezea jina. Ni mtaalamu, ni bingwa wa yasiyowezekana. Sasa kwako wewe ni nini ambalo haliwezekani? Lolote lile unalipeleka kwenye desk na faili ya Mungu, na unapolipeleka pale ni lazima litapata jibu. Bwana asifiwe. Wakorinto wa kwanza sura ile ya 15. Wakorinto wa kwanza sura ile ya 15 mstari ule wa 32. Wakorinto wa kwanza sura ile ya 15:32. Anasema, ikiwa kwa jinsi ya kibinadamu nalipingana na hayawani wakali kule Efeso, Nikisoma mimi kufikia hapo nasemaga Paulo hawezi kuzungumza haya kama alishindana na hayawani alafu akagalagazwa. Lazima aliupata ushindi. Bwana asifiwe. Huwezi kuhadisia kwamba nilikabiliana na jitu, tutakuuliza mwisho wake. Sababu alitoka hapo Wakorintho akaenda Waefeso, akaenda Wafilipi, akaenda Warumi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni lazima kama mwana wa Mungu ujue popote unapokabiliana na upinzani wowote, vita yoyote, wewe ni mshindi. Bwana asifiwe. Uumbike hivyo ndani mwako. Biblia inasema afikirivyo mwanadamu ndivyo alivyo. Fikiria hivyo, watu watasema anajisikia sikia, unavyofikiria moyoni mwako, unavyofikiria katika roho yako ndivyo ulivyo. Bwana asifiwe. Kwa sababu Mungu ni mkuu mno. Mungu ana uwezo, Mungu ana mamlaka, Mungu anatenda mambo makubwa ambayo si ya kawaida. Tazama mstari wa 57. Wakorintho wa kwanza 15 mstari ule wa 57 anasema hivi pale: lakini Mungu na ashukuriwe atupae kushinda. Yanarudiwa maneno yale yale kwa mashahidi wawili au watatu, neno na lithibitike. Bwana asifiwe. Kwa maandiko hayo utoke hapa kifua mbele, tunamalizia tukufagia vumbi za yule mjumbe wa adui. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini Mungu na ashukuriwe atupae kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Mstari wa 58 anasema basi ndugu zangu wapendwa, kwa sababu sisi ni washindi, anasema tuimarike. Amen. Tusitikisike. Amen. Tuzidi kutenda kazi ya Bwana siku zote. Bwana asifiwe. Kwa kuwa mwajua ya kwamba taabu yenu sio bure katika Bwana. Bwana asifiwe. Na hayo ndiyo maneno niliyokuja kukuambia leo. Yote niliyohubiri mtasari wake ni huo, uimarike zaidi. Bwana asifiwe. Uwe thabiti zaidi. Bwana asifiwe. Uinuke kwa staili mpya. Nimekwambia, yani kama kunawezekana sauti sasa hivi zisambae kwa wingi mpaka sema tulidhani ndio mwisho. Kama ni kwenye YouTube, sio kwenye WhatsApp, sio kwenye Facebook, kila mahali iwe ni vurugu. Akereke zaidi, naone sasa moto huu siwezi kuuzima. Moto huu sio wa kawaida. Bwana asifiwe. Na anamwamini Mungu ya kwamba Mungu anapoendelea kumtia nguvu mtumishi wake, tunapokuja kuungana kwa pamoja, maombi atakayofanywa hata mara moja tutakapofika hapa si mlipuko wa kawaida. Bwana asifiwe. Kwa sababu nakupa siri, unajua tuko kwenye Disemba ya nusu mwaka. Huu mwezi wa 6 ndio nusu mwaka umeisha. Tuko kwenye Disemba, tunaingia kwenye muhula wa pili. Na watu wameshatangaza tayari mwaka 2020 ni mwaka mbaya, sio kwa watu wa Mungu. Sababu sisi sekunde moja kila kitu kinaweza kubadilika. Kila kitu. Bwana asifiwe. Pale ulipo naomba usimame. Dunia ikikunyima fedha na dhahabu, na ukiishi maisha ya shida, kumbuka neno lake awalisha ndege. Tua mzigo mwachie Bwana, mwachie, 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 mwachie. Tua mzigo mwachie Bwana. Ukiamini kweli atakupa upenyo. Tua mzigo mwachie Bwana, mwachie, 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 mwachie. Tua mzigo mwachie Bwana. Ukiamini kweli atakupa upenyo. Tua mzigo mwachie Bwana, mwachie, mwachie. Kila mmoja imba mwachie. Waimbaji, kumbukeni huo wimbo. Ukiamini kweli Bwana, mshangilie Bwana ambaye alitupenda upeo hata akafa kwa ajili yetu pale msalabani. Mwadhimishe kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Mpe adui amina, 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 amina. Kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Injili zote nne zimefungwa kwa neno amina. Mathayo imefungwa kwa neno amina. Marko imefungwa kwa neno amina. Luka na Yohana vimefungwa kwa neno amina. Matendo ya Mitume hakuna amina, ni mwendelezo wa miujiza, ni mwendelezo wa matendo makuu ya Kristo aliyowaambia wanafunzi, enendeni na tunakwenda. Aliwaambia enendeni, tunakwenda katika uwezo huo. Inua mikono yako juu. Mungu wa mbinguni, asante kwa sababu madhabahu hii ina historia kubwa, kwa sababu wewe uliyesimika madhabahu hii una historia kubwa. Wewe ni wa milele na milele na milele. Asante kwa kutuunganisha na madhabahu hii. Asante kwa kutuunganisha na mtumishi wako mahali hapa. Watu wa lugha mbalimbali, kabila mbalimbali, tamaduni mbalimbali, umetufanya kuwa mwili mmoja. Umetufanya kuwa wanao. Baba, tunakubariki na kutukuza kwa sababu tumepokea mengi mema kutoka kwako kwa jina la Yesu. Hata wakati huu tunajua tunapita katika dhoruba ambayo itakoma tu. Tunapita katika moto ambao tunapotoka tutang'aa. Tutang'aa tu. Kwa sababu upo pamoja nasi na hatutoteketea katika huu moto kwa jina la Yesu. Wapo watu mbalimbali, e Bwana, uvumilivu wao unakaribia kukoma. Wapo watu ambao Bwana, staa yao, utulivu wao, amani yao inakaribia kukoma. Mchana wa leo, mzee wa siku, ninakusihi ukatuongezee ustahimilivu, ukatuongezee uvumilivu, ukatuongezee neema izidio, tukaendelea kuomba, tukaendelea kuomba, tukaendelea kukungoja wewe hata katika majira haya kwa jina la Yesu. Maana ninajua tabu yetu sio bure. Kwa miaka ulioniweka hapa sijajuta wala sitajuta. Na ninaliambia kanisa lako pia hawatajuta. Maana nina uhakika ya kwamba wewe uliyemwita mtumishi wako, wewe ambaye umempa neema, ametulea, ametufundisha, anajali, analazimika kufanya mambo mengi kwa ajili yetu kwa sababu ya neema uliyoiweka juu ya maisha yake. Naomba hiyo neema isambae juu ya kila mmoja wetu. Wakaibuke wakina Gaudens wengi, wakaibuke watumishi mbalimbali wengi, tukazime mishale ya adui maeneo mbalimbali, tukaangushe majitu maeneo mbalimbali, wakina Goliath tukawaangushe, wakina Nebukadneza tukawaangushe, wakina Farao tukawaangushe. Ngwe hii ya pili, miezi 6 ijayo, Bwana, historia ya ajabu ikaandikwe. Wakaseme wale waliyepindua Zanzibar wamekuja na huku, wale waliyepindua mjini Magharibi wamekuja na huku, wale waliyepindua Unguja wamekuja na Pemba, wamekuja na Komoro, wamekuja na Somali, wamekuja na huku kwa jina la Yesu. Mungu, asante kwa sababu ninajua umelinena neno lako kwa makusudi, na wapo watu ambao ulikusudia kugusa maisha yao, kuinua mioyo yao, kuinua roho zao. Baba, ninaomba neema izidio ilifunike kanisa lako, na kila aliyekuja na mahitaji maalum, kama ambavyo mtumishi wako ametamka asubuhi nikiwa nakuja hapa, anasema lisalimie kanisa, akiwa anamaanisha kama kuna mtu mwenye mahitaji, tutakapomwambia uwe mzima akawe mzima. Ninatamka e Bwana, hitaji lolote lile, changamoto yoyote ile, shida yoyote ile, kwa jina lipitalo majina yote ambayo ni jina la Yesu, hizo shida, matatizo, changamoto mbalimbali zikakome kwa jina la Yesu. Sante Mungu wa mbinguni, kwa sababu ninaamini imekwisha. Maana hili ni kanisa ambalo umelijenga hakika juu ya mwamba. Miaka hii yote imeweza kuwa na ushindi, kanisa limesonga mbele, hakuna mwaka ambao kanisa litosonga mbele. Sante Mungu wa mbinguni kwa sababu umesikia na kwa sababu umejibu. Kwa jina la Yesu tumeomba, amen.